Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Naam.
Tofautishe ya maneno mawili, ghadab na sakht.
Anauliza, anasema nilikuwa nataka unitofautishie maneno haya mawili ya Kiarabu, lakini ghadabun na sakhtun, haya maneno vipi? Kwa sababu tunaona katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wal hadithu rawahu Ahmad, hadithi hiyo alipokea Imam Ahmad, nazungumzia kuhusu kuwafanyia wazazi wawili wema, ridha Allahu fi ridha alwalidain, Mwenyezi Mungu ufurahi na uridhia unapowafurahisha wazazi wawili, pale unapowaridhisha wakakuwa wenye furaha, kile wakikuzungumza na kuzungumzia vizuri, Mwenyezi Mungu naye anafurahi. Wasakhatullah fi sakhatil walida, Mwenyezi Mungu anachukia, sirika sawa, pale unapowachukiza wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake anakasirika, anachukia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasira zake ni kali yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema hivi, jibu ni maneno mawili ambayo yanataka kuingiliana maana, lakini ghadab, hasira, na ghadhab, adhabu, ina maana pana kuliko neno kuchukia. Unaweza kuchukia kitu lakini hauna hasira. Na hii mifano iko mingi sana, hata yale ambayo yanatutokea sisi tunayafahamu mengi. Sawa, kuna mtu kweli ni ndugu yako amekukosea, unaonyesha masikitiko yako kwake, bwana, japokuwa amefanya hivi, lakini tambua kama umefanya nini, umenikosea. Tambua kama umenikosea, haya sio mambo mazuri tena, siku nyingine usirudi. Sawa. Na inawezekana mtu mwingine yale masikitiko akapandikiza yemo na nini na hasira, na hii hasira ndio inafikisha mtu pasi pabaya, mtu kufikia kufanya vitendo vibaya. Kwa hiyo kila chuki sio hasira, lakini kila hasira ni nini? Ni chuki. Kwa sababu watu hawezi kufikia, mtu hawezi kufikia kuwa na hasira bila hajakuwa na nini? Na chuki. Lazima kwanza ile chuki itangulie. Ile chuki inapokuwa ndio inaingia katika hisia na fikra, ndio hasira zinafanya nini? Zinapanda, mtu anabadilika. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naam.
Mimi na swali kutokana na kuna kijana amekwenda mterna. Katika hiyo interna ambayo amekwenda ndani, amejikuta ni watu ambao wana madhehebu tofauti na madhehebu ambayo yuko nayo. Inafikia swala ya magharibi wameshuka, kwa sababu hapo kwenye wako na ndio wako. Wanapomaliza kuswali swala ya magharibi, wanaambiwa wakae chini, alafu wanazima mataa wala wote wasiurudi. Yuko huku mazingira ambayo amekuta pale tofauti na mazingira ya madhehebu yake. Sasa ndio anauliza sijui ya ajishike vipi kutokana na interna ambayo yuko ndani.
Anauliza, anasema kuna mwanafunzi ambaye amekwenda kwenye interna akakuta madhehebu yake ni tofauti na madhehebu ambayo aliyoyakuta katika hiyo interna. Mfano, unapomaliza kusali magharibi walazimisha mataa, mataa yote yanazimwa baada ya swala.
Yakishazimwa inakuwa aje? Wanaambiwa wote wasimame wazunguruki. Kisha wote wanasimama wanazunguruka pakiwa pako giza. Ndio anauliza sasa, mimi kama mwanafunzi nifanyaje? Wewe kama mwanafunzi ufanyaje? Ulitakiwa kuuliza hili swali kabla hujaenda kwenye hiyo internat. Ulitakiwa kuuliza hili swali kabla hujafanya nini? Haujaenda kusoma kwenye nini? Kwenye hiyo internat. Eh bana, uwatake kwanza watu ushauri. Eh bana, mimi nilikuwa na fikra ya kwenda kusomea sehemu fulani, unanishauri aje? Ama hii internat unaielewa vipi? Kabla ya wewe kwenda kwenye nini? Kwenye chuo kile, uanze kwanza kupata mwanga. Ndio ilitakiwa hivyo, kwa sababu inna hadha alilma dinun, hakika hii elimu ni dini. Lazima mtu uhakikishe unakwenda kuchukua dini sehemu ambapo pako salama. Fandhuru, tizameni, amman taakhudhuna dinakum, ni wapi, ni kwa nani mtakwenda kuchota dini yenu, mtakwenda kuchukua nini dini yenu. Na pia akasema al-Imam Malik rahimahullah, maneno yake mazito, inna hadha al-ilma huwa lahmuka wa damuka, hii elimu ndiyo damu zako na ndiyo nyama zako za mwili. Kila mtu anaelewa umuhimu wa damu, inaposimama maana yake mtu hana tena uhai. Lakini kama damu inatembea, alhamdulillah, mtu atatembea, atabujea, atatingishika, kwa sababu bado akingaliki hai, na ndiyo nini, nyama zako za mwili. Wa anhu tusalu yauma alqiyama, na hii elimu ndio utakayoulizwa siku ya nini, ya Kiyama. Fanzur amman ta'khudhu dina, tizama ni kwa nani unakwenda kuchukua elimu ya dini yako. Kwa hiyo unatakiwa kwanza kuuliza, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, uliza wajuzi kama we haujui. Ukubaza kutera kumenya. Sali nnasa in kunta jahila, uliza watu kama wewe haufahamu, uko mjinga. Eba nilikuwa atakwenda kwenye internet, nilikuwa kupeleka mtoto katika internet, uliza kabla hujampeleka, kwa sababu inawezekana matokeo yakawa mazito kwako ambao ulimpeleka mtoto huko, au kaja kusikia hukumu yake ni nzito, ukaanza kuchanganyikiwa. Kwa nini hukuuliza kabla? Uliza kabla hujampeleka mtoto huko, kwa sababu sio kila mtu atakwenda kuchukua elimu, sio kila madrasa utampeleka mtoto wako. Baba, kuna madrasa ambayo ukimpeleka mtoto umekwenda kumtia virisi. Virisi kumbe ni kutizama kwa nani unampeleka mtoto wako, madrasa gani ambayo unampeleka mtoto wako kwenda kusoma. Anauliza sasa, wanamaliza kusali magharibi, wanazima mataa. Hayo mataa wanazimia nini? Walishamaliza sala, mataa wanazimia nini? Alikuwa apenda nijue kama baada ya sala ya magharibi kuna sehemu ambayo tumeambiwa tuzimishe nini? Tuzimishe mataa. Wapi? Hakuna. Sasa kama mtu akiamua kusalia kugiza, sasa yeye mwenyewe ameamua. Sheria tuambia tuswali, sawa, na watu wanatakiwa wasalie sehemu yenye pako nini? Pako mwanga. Sasa kwa nini wao wanazima mataa? Wanazima mataa kwa lengo gani? Na kila wakimaliza sala ya magharibi, kwa nini sala zingine wasizimi, kama vile isha wasizimi, au alfajiri wasifae nini? Wazime katika sala alfajiri, lakini alfajiri wazimi. Magharibi tu ikifika wanazima, na wana dhikri yao maalum wanaoifanya. Kama watasema someni kul huwa Allahu mfano mara 13, na dhikri zingine wazilete, labda watafundisha suratu Yasin, kila ikifika wakati fulani someni suratu Yasin. Wana baadhi ya dhikri zao zenyewe wanaleta. Hizi ni katika sheria? Hizo sio katika sheria, hizo ni kinyume na nini? Na sheria.
Kwa hiyo kama utakuwa mzazi umempeleka huko mtoto wako, nenda haraka ukamtoe. Yuko katika watu ambao ni watu wazushi. Na Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema la tujalis ahla albid'a, usikae pamoja na watu wa nini? Wa bid'a. Usikae nao, usikae pamoja na watu wa bid'a, wala watu wenye matamanifu, usikae nao. Sawa. Kimuona anapita kuna wapita huko, lakini hapo ni wakati gani? Inawezekana akawa ni mtu wa karibu yako, mtu ambaye mnashirikiana, baada ya kumlingania, umemlingania ukaona huyu haelekei kabisa, na kama kumtenga kwako kuna manufaa mtenge, na kama hakuna manufaa yoyote hautaki kumtenga. Sawa. Kwa hiyo kama mtoto wako atakuwa yuko huko, umempeleka katika internat ya mambo ya kizushi, walazimisha mataa, nalo waambiwe wazimishe mataa, nalo waambiwe wazunguke baada ya swala. Haya kuzunguka yako wapi? Hakuna sehemu hata moja tunaambiwa tukimaliza kusali tufanye nini? Tuzunguruke. Hakuna sehemu hata moja tunaambiwa tumeweza kuswali tupeane mikono. Viko wapi? Kuna wakati watu wanamaliza kuswali wanafika wanasimama wote, kama ni safa ile wanafika wanasimama safa ile, kisha imamu anakwenda kuanzia kule mkono wake wa kulia, anaanza kule, anampa wa kwanza mkono, mwa amempa mkono, anafika anakuja nyuma ya imamu huyo, akimpa wa pili mkono, ule mwenye yuko nyuma ya imamu anafika anampa na huyu mkono, kisha na huyu anafika anakuja hivi, wanaenda hivi. Ni sira katika kutoka msikitini, inakuwa ni sira namna hii. Haya yako wapi? Unaona ni mapenzi, watu wasalimiane baada ya swala. Nani aliwaambia kama baada ya swala watu wanasalimiana? Tena mnasimamisha watu wote, hakuna mwata toka. Inabidi msubiri. Kama uko safa inabidi sasa utasubiri kule, sasa imamu atakufikiria. Sio mchezo. Maana yake anaenda hivi, wanaenda nao mpaka safa ya kwanza ikimalizika, wanaenda safa ya pili hivyo hivyo, ya tatu, ya nne, mpaka watapomaliza, kisha ndio wanajua kutoka. Haya ni mambo ya watu wa bid'a. Haya mambo hayapo, ni madhehebu nyingine hizo. Kwa hiyo inabidi watu wajitahadhari na madhehebu kama hizo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi.
Sasa yeye kama yeye kutokana na wazazi ambao ndio wamempeleka huko na wao walikuwa hawajui kutokana na uchache wao wa elimu, Uislamu wao kama vile wameweka pembeni kidogo. Sasa yeye kama yeye mtoto ajishike vipi au afanye vipi kusudi asipitwe na hilo jambo?
Si wazazi waende wamtoe, wazazi ndio wataenda wamtoe. Hayo ni majukumu ya wazazi. Kusoma kwa mtoto wako chini ya majukumu ya nani? Ya wazazi. Wazazi wataanza kumtoa mtoto katika ile shule. Na